Bado tuna kazi kubwa inayohitaji kufanywa ili kuwa na wataalamu wa kutosha hasa katika utoaji wa huduma za upasuaji. Mara nyingi wagonjwa wetu wanapohitaji huduma za upasuaji hutulazimu kuwapatia rufaa nje ya nchi, jambo ambalo lina gharama kubwa kwa serikali na lenye kuleta usumbufu kwa wagonjwa na wanafamilia wanaouguliwa.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa hoteli ya Madinatul Bahar wakati akiufungua mkutano mkuu wa madaktari wa upasuaji Tanzania, Tanzania Surgical Association.
Tukiweza kuwa na wataalamu wa kutosha wa upasuaji kwa maradhi mbalimbali yanayowasibu wananchi, tutaweza kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama za uendeshaji katika sekta ya afya ambazo kwa sasa ni kubwa sana.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa mara nyingi wagonjwa wanaohitaji huduma za upasuaji hulazimu kuwapatia rufaa nje ya nchi, jambo ambalo lina gharama kubwa kwa serikali.
Nadhani sasa wakati umefika, sio tu tutegemee medical teams kutoka nje. Nyinyi mpo, ni vyema nyinyi mkawa medical teams ambazo zinakuja kufanya upasuaji Zanzibar mara kwa mara. Na kama nilivyosema awali, badala ya kutumia bilioni 8 kupeleka wagonjwa nje, tungeweza kutumia fraction tu ya pesa hizo kuwa facilitate nyinyi mje kuwafanyia upasuaji wagonjwa wetu.
So that we can care of our patients the way it's needed.
Mapema, Rais wa madaktari wa upasuaji Tanzania, Tanzania Surgical Association, Dr. Catherine Mngongoro ameeleza jinsi hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika kuendeleza na kuimarisha huduma za upasuaji. Naye mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Marijani Msafiri, akaeleza shughuli mbalimbali zinazofanywa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo tunatoa huduma za kibingwa, lakini vile vile Mnazi Mmoja ni teaching hospital, ni hospitali ya kufundishia kwa Chuo Kikuu cha Zanzibar, State University of Zanzibar, na vyuo vingine vya Zanzibar, vyuo vikuu na colleges nyingine. Vile vile tunapokea wanafunzi kutoka bara na nchi mbalimbali.
Mara baada ya ufunguzi wa mkutano huo wa madaktari wa upasuaji Tanzania, Rais Dr. Mwinyi akapata fursa ya kuangalia maonyesho ya wataalamu. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.